Yes, karibu sana tuzungumze ya kimichezo. Hii ni BM36 Media. Nikushukuru sana kwa ambao umesubscribe channel yako. Kwa ambaye bado subscribe, bonyeza neno hapo subscribe and then turn on notification. Wakati timu zikiwa zina hustle kutafuta ni mchezaji gani waweze kusajili, ni mchezaji gani waweze kuondoka katika timu ili iweze kuingiza ingizo jipya. Shirikisho la Mpira Tanzania TFF, Tanzania Football Federation, imefungia vilabu vitano ikiwemo Young Africans, Singida Fountain Gate, Tabora United, Biashara United na FGA Talent FC ambavyo vimefungiwa kufanya usajili. Klabu ambayo na wamesema TFF kwamba klabu ambayo haitawalipa wahusika itaondolewa mara moja adhabu ya kufungiwa kusajili. Hadi leo asubuhi kupitia mfumo wa FIFA hakuna taarifa ya klabu yoyote kati ya hizo iliyowalipa wahusika. Na utakumbuka Singida Fountain Beno Kakolanya anawadai Singida Fountain Gate. Ukija kwa upande wa Young Africans tulisikia kesi nyingi sana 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 sana, lakini tutatafuta information tuweze kujua ni mchezaji gani ambaye anadaiwa. Lakini kipindi kile utakumbuka Bigirimana alikuwa akidai Young Africans ikazuiwa kufanya usajili, lakini baadaye kaja kuwalipa pamoja na Tabora United na Biashara United na FGA Talent ambazo hizo zimefungiwa na TFF, Tanzania Football Federation Cup, kufanya usajili. Hii imekuwa ikitokea mara kwa mara kwa klabu kama Young Africans kufungiwa kutokana na kutolipwa stahiki zao katika timu. Na utakumbuka maneno ya Faisal Salum amekuwa akiyazungumza sana. Amesema wachezaji wa ndani hawathamini sana, hawapewi vipaumbele sana kuliko wachezaji wale wa nje. Maswali ni kwamba je, hawa wachezaji ambao hawajalipwa hasa katika timu ya Young Africans ni wachezaji wa ndani au wa nje? Hayo yote tutafahamu, nitakujulisha endapo nikipata information yoyote. Kwa hivyo vilabu hivyo vimefungiwa kufanya usajili mpaka pale itakapowalipa wachezaji wake ikiwemo Young Africans. Asante sana na endelea kufuatilia. Mimi naitwa BM36, subscribe BM36 Media, like, comment and share. BM36 Media, hapa uchoma.